Sasa moja kati ya vitu ambavyo vina trend mtandaoni ni zile tuzo za Sound City ambazo ziligawiwa siku ya jana kule nchini Nigeria. Lakini kikubwa kabisa ni pale ambapo tuzo karibia 4 tu ndo zimetoka nje ya Nigeria, lakini tuzo zote zilizobaki washindi walikuwa ni ndani, wako ndani ya Nigeria, yani ni wa Nigeria wote. Na kikubwa kabisa ni pale ambapo Watanzania wote ambao walikuwa nominated kwenye tuzo hizo, hakuna Mtanzania ambaye amebahatika kuweza kubeba. Na msanii mkubwa kutokea nchini Nigeria ambaye anafahamika kwa jina la Wizkid ni msanii ambaye ameibuka na tuzo zero, yani hajaibuka na tuzo yoyote mwaka huu, na Burna Boy akiendelea kuchukua tuzo zake nyingi tofauti tofauti. Bana, karibu sana mtazamaji wa Elly Media, hapa ni Elly Media. Kama ni mgeni utabonyeza maandishi yameandikwa subscribe hapo chini ili tukawa tunachia kazi kali kama hizo, utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuweza kuzi access. Sasa nataka nikusogezee baadhi ya vipengele jinsi vilivyokuwa na Watanzania walishirikishwa vipi na kina nani walishinda, alafu nije kukugusia ni kitu gani Diamond Platnumz pamoja na Alikiba wameweza kukifanya. Nataka kwanza nikugusia wale watu ambao walifanya performance pale. Alikuwepo ni pamoja na Diamond Platnumz, alikuwepo ni Prince Kaybee, Wizkid, Shatta Wale, Rema na Stonebwoy, ndio watu ambao walichaguliwa kuweza kufanya performance pale. Katika kipengele cha Song of the Year mshindi anafahamika kama Burna Boy na nyimbo inafahamika kama Killing Them ndo alishinda, lakini alikuwa ameshirikishwa na watu tofauti tofauti. Mfano Song of the Year, yani wimbo bora wa mwaka, ulikuwepo Jealous wa Fireboy, ulikuwepo Mawele ya King Monada, ilikuwepo Soap ya Naira Marley, ilikuwepo Tetema ya Rayvanny, ilikuwepo Nzaku ya Zlatan, Baby ya Joeboy, Kesi ya Teni, Dumebi ya Rema, Fetch Your Life ya Prince Kaybee, Jama ya DJ Mike Smith. Lakini mshindi kabisa amekuwa ni Burna Boy katika kipengele hiki, ndo mshindi wa wimbo bora wa mwaka. Naona ni jinsi gani hapo Tanzania tulidondoka chali na wimbo wetu wa Tetema. African Artist of the Year amechukua Burna Boy na tuzo imebaki nchini Nigeria, ambapo waliokuwa wameshirikishwa pale ni Davido Nigeria, Diamond Platnumz Tanzania, Shatta Wale Ghana, Sho Madjozi South Africa, Tiwa Savage Nigeria, Wizkid Nigeria, Yemi Alade Nigeria. Lakini mshindi akawa ametoka mtu mzima Burna Boy. Mtu mwingine, I mean kipengele kingine kwa ni Best Pop, ambapo alikuwepo Innoss'B wa Congo, Nandy wa Tanzania, Joeboy ndo aliweza kubeba hii tuzo na yeye ni Nigeria, Otile Brown wa Kenya, Kizz Daniel Nigeria, Teni Nigeria, Mayorkun Nigeria, Rayvanny wa Tanzania na Naira Marley Nigeria. Lakini kikubwa kabisa ni pale ambapo Joeboy aliweza kubeba hii tuzo ya Best Pop. Best Hip Hop aliweza kuchukua Mkenya, hii ndo tuzo kati ya zile tuzo ambazo zilitoka nje ya Nigeria ni tuzo mojawapo ya Khaligraph Jones aliweza kuchukua kama Best Hip Hop Artist. Best Duo alichukua mtu mzima Dope Nation, na hii ni tuzo ambayo ilitoka nje ya Nigeria, ni Mghana. African Producer of the Year hapa tuliweza kupigwa chale, ambapo mtu mzima Eskiz alikuwa ameshindanishwa, lakini ambaye aliweza kushinda anafahamika kama Lexi, vile vile ni Mnigeria, ndo producer ambaye aliweza kuchukua kama producer bora wa mwaka. Best Female MVP, ambapo hapa penyewe tuliweza kupigwa chini kwa sababu Nandy alikuwepo katika kipengele hiki, lakini aliweza kushinda Teni ambaye alishirikiana na Diamond Platnumz kwenye ngoma ya Sound. Best Male MVP aliweza kuchukua mtu mzima Burna Boy, ambapo Diamond Platnumz kutokea Tanzania alipigwa chali na watu tofauti tofauti kina Wizkid, Zlatan na Davido. African DJ of the Year alichukua DJ Spinall ambaye ni Mnigeria, na ma DJ tofauti tofauti waliendelea kupigwa chini akiwemo DJ Zinhle, DJ Neptune, DJ Kwise walipigwa chini wote. Digital Artist of the Year alichukua Davido, ambapo wasanii tofauti tofauti akiwemo Diamond Platnumz, Wizkid, Kizz Daniel, Mr Eazi, Yemi Alade walipigwa chini. Listeners Choice alichukua mtu mzima Fireboy na nyimbo yake ya Jealous, ambapo watu tofauti tofauti walipigwa chini akiwemo Harmonize na nyimbo yake ya Kainama na watu tofauti tofauti. Viewers Choice alichukua mtu mzima Sopi ambaye anatokea Nigeria ndo alishinda na Tetema iliweza kupigwa chini. Vitu tofauti tofauti. Video of the Year alichukua Tiwa Savage. Best New MVP alichukua Rema, ambapo mtu mzima Marioo kutoka Tanzania aliweza kupigwa chini na Joeboy wa Nigeria alipigwa chini vile vile. Best Collaboration alichukua mtu ambaye anafahamika kama Gugulethu. Hizo hapo ni baadhi ya washindi wa zile category ambazo zilikuwa zimetoka katika Sound City MVP. Kikubwa kabisa ni pale ambapo Diamond Platnumz aliweza kufanya Bonge la performance kwa kutokea katika muziki wa Bongo Flava. Tunafahamu kabisa kwamba Diamond Platnumz amekuwa ni msanii bora kabisa kuweza kuiwakilisha Tanzania ndani na nje ya mipaka kabisa, kwa sababu amekuwa akifanya show bora kabisa. Sasa baada ya kuwa amefanya show nzuri na yeye akiwa kati ya wale watu ambao wamekosa zile tuzo, ameamua kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram ile picha ambayo alikuwa yupo anaperform, akaandika hivi: "Thank you for having me Sound City MVP Awards last night was more than," akaweka fire, akasema "Congrats to all winners," akawa amewapongeza wale wote ambao waliweza kushinda. Nataka nikusogezee baadhi ya maoni ambayo watu waliweza kuyatoa. Mtu ambaye anafahamika kama Nasra Noti alipiga makofi. Nyando Toza alisema "Up up Rasta." Mweusi wa Weusi alisema "Big up." Official Enos B aliweka love. Mtu ambaye anafahamika kama Mtenda Jeyala aliweka emoji za fire. Ambaye anafahamika kama Kizkani aliweka emoji za fire. Tofauti tofauti, huyu aliweka comment ambayo siwezi kuisoma hewani. Mtu ambaye anafahamika kama Agnes Bernard aliweka Simba. Watu wanaweka comment tofauti tofauti hapa kuweza kumsifia Diamond Platnumz kwa kile kitu ambacho aliweza kukifanya. Mtu ambaye anafahamika kama Diamond Air Empire akasema ile ni tangazo siwezi kulisoma. Watu wameweka maoni tofauti tofauti ambayo yanafuatia kuweza kumpongeza Diamond. Mtu ambaye anafahamika kama Platinum Soul kasema Simba kwenye mbuga yake kimbiza baba. Ambaye anafahamika kama Joe Dani kasema Simba babarao. Hao ni baadhi ya maoni ambayo watu wameweza kuyaweka kupitia katika hiyo post ya Diamond Platnumz. Mtu ambaye anafahamika kama Simba wa Morogoro kasema huko Twitter manguli wa muziki duniani wanakuongelea tu we jamani ushikiki da. Ambaye anafahamika kama Manuel Gonzalez kasema please Diamond Platnumz come one day in Roma, we love you so much. Mtu anasema kwamba aende siku moja akafanye show huko Roma, wanampenda sana. Hizo ni baadhi ya comment ambazo watu wameziweka katika comment section kwenye ukurasa wa mtu mzima Diamond Platnumz. Lakini kikubwa kabisa ni pale ambapo Watanzania wamepita katika ukurasa wa Alikiba kuona ni kitu gani ameweza kukiposti kuhusiana na hili sakata, lakini mpaka sasa hivi Alikiba hajaongea chochote kuhusiana na hili sakata, hajaweza maybe kuwapa pongezi wale watu walioshinda au kuwapa pole watu walioshindwa, lakini kikubwa kabisa ni pale ambapo amekaa kimya. Nataka tuingie moja kwa moja hadi kwenye ukurasa wa mtu mwingine ambaye ameweza kukosa tuzo hizi, ni pamoja na mtu ambaye anafahamika kama Toto Badi, wengi tunamfahamu kama Marioo. Alipita katika ukurasa wake wa Instagram akaposti picha ambayo yuko na Diamond Platnumz. Watu wengi waliweza kuweka maoni kupitia ukurasa wa Marioo. Anafahamika kama Romy Jons alisema mbaya, two favorite artists in one picture, ni kwamba Romy Jons anamkubali Marioo pamoja na Diamond Platnumz, alafu wamepiga picha kwa pamoja. Mtu ambaye anafahamika kama Emmanuel Teshabu kasema soma mini. Mtu mwingine ambaye anafahamika kama Gali kasema kubali sana. Mtu mwingine ambaye anasema Diamond, anafahamika kama Diamond Platnumz lakini ni Diamond yenye M2, kasema sana unajua Joeboy atabeba ila kaza. Anza na korabu mwaka huu, kwanza anza na korabu mwaka huu. Mtu mwingine anayefahamika kama Official Steven kasema yule anayekuita mwanangu kila siku naona kakaa kimya, maana kashamuona baba pembeni. Diva the Boss, njoo muone mwanao asiyependa ubaguzi, mwamfunza roho isiyokuwa nzuri wakati hajazoea. Endelea kukaa hapo mwezi tu milioni followers chap, gonga like kama hiyo chama la wana. Inamaanisha kwamba Marioo ikitokea kasainiwa WCB ataweza kuwa anapiga milioni followers kwa muda mfupi kabisa. Mimi naamini una maoni yako, utaweza kuniwekea maoni yako tofauti tofauti kuhusiana na hili swala katika comment section. Boom shakala.